Kesi ambazo tulizibaini ikiwepo mwalimu mmoja anaitwa Mambo Sasa akiwa anafundisha Ilungu shule ya msingi. Ilipelekea mwalimu yule tulimkamata akiwa ana mahusiano na wanafunzi zaidi ya watatu, na alikuwa anafanya mahusiano hayo kwa maana anafanya mapenzi na watoto watatu, na wakati mwingine anawapeleka anakwenda kuwalaza katika kitanda kimoja watoto wawili, anakwenda kuwafanyia mambo ya ajabu sana pale. Tukabaini na tukampeleka kwenye vyombo vya sheria. Lakini pamoja na hayo, yeye akenda akawarubuni wazazi, akawaambia kataeni watoto wenu hawa ili mimi nisifungwe, ninawapa fedha. Akaenda akawapa fedha bila sisi kujua, wazazi kuja kutoa ushahidi na watoto wao wakaja wakabadilisha ushahidi. Sasa maelekezo yangu nimeyatoa kuanzia leo, mwalimu yule pamoja na kwamba yeye anasema amepata ushindi kupitia kwa hakimu, simtaki kwenye wilaya yangu, atafutiwe kazi ya kufanya, aende akafundishe kwingine, lakini sio kwenye wilaya yangu. Na natoa maelekezo kwa afisa elimu wa msingi awasiliane na afisa elimu wa msingi wa mkoa, wamuondoe huyu mwalimu haraka sana kupitia katibu tawala wa mkoa, kwa sababu ni mbadhilifu, ni mtu wa hovyo, ni mharibifu sana, na amekuwa akifanya kazi hii zaidi ya miaka 7. Alafu leo sisi tunaendelea kumwangalia. Jamii inamwangaliaje kwenye maeneo hayo? Jamii inatuangaliaje sisi tunaosimamia ubora wa elimu, na yeye ndo ni mchafuzi kwenye elimu? Kwa hiyo na wote wanaofanya vitendo kama hivyo tukiwabaini, hawana nafasi kuendelea kufanya kazi katika wilaya hii ya Magu.
Walimu na hasa waliokabidhiwa dhamana za kulea watoto na kujihusisha. Tukio la mwalimu wa shule ya msingi Ilungu huyu Mambo Sasa linasikitisha sana kwamba tukio hili amekuwa akilifanya kwa zaidi ya miaka 7 bila hatua stahiki kuchukuliwa, na iwe na wazazi, iwe na serikali za mitaa, iwe na jeshi la polisi, mpaka hivi ilivyokuja kugundulika. Na kibaya zaidi, amekuwa na tabia, kwa mujibu wa maelezo ya watoto, anatumia vibaya madaraka yake pindi inapofika mitihani ya darasa la 4, ndiko anakowadanganya watoto kwamba atawakalisha pamoja, atawapa majibu, alafu anaanza, kwa mfano kama hawa ambao alishtakiwa nao, alikuwa anatuhumiwa nao, alianza kuwafanyia tokea walivyomaliza kufanya mtihani kama sehemu ya malipo ya kuwaonyesha majibu. Tabia kama hizi zinatakiwa kulaniwa na hatua stahiki zinatakiwa kuchukuliwa haraka sana.